Kufuatia basi la kampuni ya Emigrace lenye namba za usajili T 703 DLG linalofanya safari zake kati ya Babati na Dar es Salaam kuanguka na kuua watu takribani 9, Global TV imelazimika kumtafuta mkuu wa wilaya ya Kondoa Hamisi Mkuchika ili kupata ufafanuzi zaidi, ambapo alipopatikana ameeleza kuwa uzembe wa dereva unaweza kuwa chanzo cha ajali hiyo.
Halo.
Halo, habari mkuu?
Salama, habari ya wakati?
Salama, mimi ni Timothy Mali wa Global TV.
Ndio.
Kiongozi, tumepata taarifa kwamba kwenye wilaya yako kuna ajali imetokea.
Ndio. Ndio.
Ajali ya basi la abiria na limesababisha vifo lakini pia na majeruhi pia kwenye ajali hiyo.
Ndio.
Ya, sasa tumekupigia ili uweze kuthibitisha kutokea kwa ajali hiyo na utupe maelezo unayoyafahamu kuhusiana na ajali hiyo.
Ndio. Ni kweli.
Ndio.
Ni kweli pametokea ajali ambayo ilikuwa ni mishale ya asubuhi ya leo, na ajali hiyo imesababisha majeruhi kadhaa pamoja na watu ambao takriban 7 na zaidi wamepoteza maisha.
Ndio. Ndio.
Ni kweli jambo hilo limetokea na limetokea maeneo ya Kolo, basi likitokea Babati kwenda Dar es Salaam ndipo ajali ilipotokea.
Okay, sawa. Kwa taarifa za awali, nini chanzo cha ajali hiyo?
Kwa kweli ni uzembe.
Uzembe.
Jambo ni uzembe wa dereva, na inawezekana ni kwa sababu pengine ni mgeni kwa njia husika, sababu ni eneo lenye kilima na kona. Sasa gari kushindwa kumaliza na kuanguka upande mmoja ni kwamba alizidiwa na mwendo kasi. Haya yanapelekea ajali hiyo kutokea. Kama mmeziona zile picha, eneo lenyewe kama unavyojua barabara yetu ya Dodoma Arusha ni barabara ambayo ni ya lami tupu, lakini kwa eneo letu la Kondoa ni eneo ambalo lina miinuko kama vilima, alafu linakuwa na kona kwa sababu ya jiografia ya mji wenyewe, lakini hatuna bumps njiani.
Ndio.
Kwa kusema kwamba labda pengine ni bumps, hapana. Unaweza kuzungumza labda pengine njia ni nyembamba, hapana, sio nyembamba, ni njia ni pana. Tafsiri ya wazi ni mwendo kasi, lakini zaidi ni uzembe wa dereva.
Sawa, kuna taratibu zozote ambazo zimefanyika kuliondoa basi hilo kwa muda huu?
Mpaka tunavyozungumza sasa, ni imani yangu kwamba hayo yote yamefanyika kwa sababu nimewasiliana na OCD na alielekea eneo la tukio pamoja na katibu tawala wangu, lakini pia wamejaribu kuwasaidia waathirika na kwenda hospitali. Kwa kabisa nafikiri muda ambao tunazungumza ni saa 11 kasoro, kwa jambo lililotokea asubuhi, definitely ni kwamba basi litakuwa limeshatolewa hapo eneo la barabara, japo kwa namna ambavyo ajali imetokea haikuzuii barabara kuendelea kutumika, ila kwa namna ya ajali, kwa shughuli za kiuchunguzi, lazima baada ya askari kuchora alama yao na kujiridhisha, wataendelea na taratibu za uchunguzi wakati gari likiwa kwenye kituo chao cha polisi.
Ajali hiyo ilitokea hii leo asubuhi katika mlima wa Kolo, kata ya Kolo, wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma. Awali taarifa zilieleza kuwa watu 7 ndio wamepoteza maisha papo hapo, lakini hadi kufikia sasa taarifa zinaeleza kuwa vifo hivyo vimeongezeka na kufikia watu 9. Miili ya watu hao imepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya Kondoa, huku baadhi ya majeruhi wakipelekwa katika hospitali hiyo na wengine wakipelekwa katika hospitali ya Mrara, halmashauri ya mji wa Babati. Mungu azipumzishe roho za marehemu mahala pema peponi, amina. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Patrick, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.